Kama unavyojua kauli mbiu yetu mwaka 2019 E-News hatuna dogo. So kama kawaida tumekuandalia mastori map na sasa hivi tuko kwenye stories za town kama Suzy aka Suri baby. Niko na Sami Sago na leo bana tunaanza na Godzilla.
Yes, Godzilla kama ambavyo unafahamu hivi karibuni aliweka kupitia Instagram yake tweet ambayo inaonyesha Lady Jaydee amewakaribisha Godzilla pamoja na Nikki Mbishi kwenye chakula cha mchana, lakini pia anataka spend now the whole day, yani akae nao siku nzima kama sehemu ya kuonyesha shukrani.
Aha. Yeah.
So far hatukujua kwa nini anataka kuonyesha shukrani mastaa hawa, labda anaweza kawa wamemwandikia wimbo au kuna mchango fulani ambao ameuona kwenye maisha yake Jide, but mwisho wa siku ameappreciate na ameamua kuspend now the whole day baada ya kula nao lunch.
Mastaa wawili.
Godzilla anasema jambo la kualikwa chakula cha mchana na Lady Jaydee sio jambo dogo, ila anaweza akashangaa Nikki Mbishi anaweza akawa na issue zingine za kufanya siku hiyo.
Akaondoka zake akaenda zake Gongo la Mboto.
But anyway, ni utani tu ambao sometimes Godzilla anamtupia mwenzake Nikki Mbishi, ila amezungumza mengi sana leo kwenye E-News.
Awe. Yes.
Hatujawahi kuwa na utaratibu huo before. So this is new from our sister JD. Na ameplace the date like 20th January. I was like, okay, this is brand new. I was excited, like I wish ingekuwa hata kesho, let's go and have fun to discuss vitu. Maybe ingekuwa hata safari ya kwenda mbali mkoani kuzunguka. So hadi amekaa amefikiria hivyo kwa sababu amewajali, amewathamini pia. So to me it was a surprise news, like Lady Jaydee want to take you out. I was like, yo, I'm ready. Like I'm ready. And Nikki, nimeona respond yake ya tweet naye was ready, like, yo, let's go. When Lady Jaydee akikurequest kwamba let's go out, you can't say no. How can you say no to Lady Jaydee? You know what I mean? It's like a president anakuambia karibu Ikulu ule lunch. Alafu you can't say no. You know what I mean? She's a diva and it's a big appreciation to me and na thamani na mchango. Kwa nini hajaona watu wote ametuchukua sisi na Nikki? Because I love you guys. Nikikaa na nyinyi we can vibe, I can see your vibe, so tunaweza kushare vibe nzuri na nyinyi na tukaenjoy. So I was like, wow, my sister, I'm very very ready. Anytime you want it, then we go blow it up. Sometime Nikki hata simuelewagi kama anapagawa, kama anarudi. Yaani Nikki anavyosema watu kipa katoka, mimi naona kipa wake ndo katoka. Yaani Nikki ujue bana, Nikki bana. Nikki muda mwingine oya oya, muda mwingine yaani Nikki kama Sesekulu, oya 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 oya. Sometimes it's good, sometimes it's I understand him. Lakini kesho anaweza kaamka tu from nowhere akasema zile taira tu. I'm like, bro, are you okay? Nikki anaweza kaamka kesho akasema tu zile taira. Ah, sasa wewe taira umetoka wapi wazira? Yaani Nikki anaamua kusema anachosema. So I understand him by the way because he's my kid. Na kila kitu kiko sawa, tutakutana na Nikki, we're going to talk. Chakula DAD. Unaweza kukuta hata siku ya lunch Nikki akaja pale watu wameandaa chakula, anaweza kuambia mimi naondoka tu. Yaani we don't know what's going to happen, but no, I think we're going to have a nice lunch, I think. Kwa sababu amesema it's going to be lunch. Chakula tutakaa pamoja tutakula, so you never know. It's going to be good. Lakini Nikki anaweza kaja tu pale akasema sasa jamani mimi nijisikia kwenda Gongo la Mboto kumuona baba. Sasa unamuona baba watu wako kwenye pale hapa jamani unaondoka vipi? Kwa hiyo Nikki anajielewa mwenye mzunguko wake wa maisha. Kina kirefu, unajua maji ya mzunguko. Anaweza kawa poa, anaweza kaamua wake wake tu. Yaani Nikki I can't even explain this, but I'm nice. No, I hope it's going to be good. I think first of all we need to do a track together. Inabidi tufanye wimbo. Nikki, mimi na Jide. I think I suggest that one. Tufanye wimbo moja hivi mkali. Yeah, I think it's going to be a battle. JD atakuwa kama jaji kwenye chorus. Nyimbo yenyewe iitwe Beki Katoka. Kipa katoka, ni kwamba nielezee kwa nini kipa wangu katoka. Na mimi nikuelezee kwa nini kipa wako katoka. Kwamba mimi na Nikki we have to have conversation like nasikia unaniambia oh Zila kipa katoka, na mimi nakwambia kwa nini kipa katoka. So we need to do a battle and JD gonna be a judge on a chorus. So I think I know we're going to discuss a lot of ideas. So I think I don't know, I can't say yet kwa sababu huwezi kujua. Everything happened for a reason, and I love my sister for this idea, and I think we're going to have a nice lunch. Au sio? Wanaangalia Waswahili, chakula cha mchana kizuri tutakuwa nacho, tafsiri sisi au neno kwa neno, so tutazungumzia vitu vingi na tutajua, huwezi kujua, inaweza kaja joint album, inaweza kaja nini, so we don't know what we're going to talk kwa sababu hatujakutana bado, kila mtu yuko busy. I think it's going to be positive vibe and it's all about love.
You know.
Kwenye impossible. Mwendo mdogo mdogo, you know truth say. Glass by the grass, so me good day. Inazifanya Oscar. In the new west, naweza anza Tuesday. We don't work for the Fridays. Tungi nazama na shot flani Bahama. Mafashionista kibao, katupo kwenye Nirvana. Na close na baby mama, but yellow kama Diana. Mipango bada mipango, kwa kona tunaminyana.